Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na mfanyakazi wake wa ndani, huyu ni mpishi wake pia, au sio? Ya, anaitwa ZUWENA. Nadhani kwa wanafamilia Together Online huyu mdada wanamfahamu kabisa ZUWENA, ambavyo tunamsikiaga kila siku Harmonize anamuita ZUWENA.
ZUWENA! What for lunch today? What?
Unaona bwana. Kwa hiyo huyu mdada bwana, baada ya sasa hivi unaambiwa kwamba amefanya kazi na Harmonize kwa miaka 7. Amefanya kazi na Harmonize miaka 7 sasa. Yaani manake ni toka Harmonize yuko pale Wasafi, huyu mdada alikuwa naye, ndo alikuwa anampikia, ndo alikuwa anafanya kazi zote za ndani alipokuwa Harmonize akiishi. Kwa hiyo kuhamahama kote Harmonize anahama na mfanyakazi wake ambaye ni ZUWENA. Ameshamzoea kwa kweli. Harmonize anasema kwamba ameshakuwa kama shangazi yangu, yani nampenda kweli kweli. Sasa hivi bwana Harmonize ameamua kwenda mbali zaidi. Anasema kwamba sasa hivi tosha kusema kwamba huyu mdada baada ya kufanya kazi na mimi kwa uaminifu mkubwa, kwa upendo mkubwa, ucheshi mwingi, ananikubali na mkubali.
Chef ZUWENA! What for lunch today? What this?
Marage.
Umalage nini? Nielekeze vizuri.
Marage, karoti, hoho na nazi.
Na hii maini umepika pikaje?
Maini. Kitunguu,
ZUWENA Town umepika pikaje? Eh?
nazi. Sijaweka nazi. Mafuta, karoti, matembele.
Na hii umepika pikaje?
Kitunguu, karoti, imeisha hiyo.
Na hii je?
Huo ni mchanganyiko.
ZUWENA!
Sasa hivi ameweza kumpromise hapa kitu, anasema kwamba ameweza kumwandikia hapa ujumbe. Wacha nikusomee huu ujumbe huu ambao ameweza kuandika Harmonize hapa. Ambao ameweza kuandika Harmonize hapa. Ujumbe uko wapi huu? Kwani nimesha uchukua hapa. Huu ujumbe bwana Harmonize anasema kwamba meet my sister ZUWENA, my first house girl. Ni kama shangazi yangu, miaka 7, anajua anakula nini, ananipikia, ananifulia, ananifanyia usafi, anajua ukichaa wangu. Anasema kwamba anajua ukichaa wangu wote. So anasema before June, I'm getting her first car. Anasema na kinyumba hata cha miezi, na kinyumba hata cha vyumba 3 mkoani kwao. Anasema Mungu akubariki sana Sister Zuu. Maana sana si kwa vipipi vya sigara unavyofagiaga kila siku kwenye mashuka na vijivu na majivu pia. Alafu akaweka emoji ya kucheka akamtagi pale Chef ZUWENA. Unaona bwana, nimepata shida kusoma huu ujumbe ni kwa sababu ameandika ujumbe kwenye video. Kwa maana yake sasa video inapokuwa inaenda mbele, maana yake ule ujumbe unakuwa unafutika futika, au sio? Lakini nadhani umeelewa kitu ambacho amekiandika Harmonize. So anasema kwamba amepata shida mdada huyu kila siku kufagia vipisi vya sigara, vile vile kufagia majivu kwenye mashuka na nini, lakini hajachoka, amemvumilia Harmonize kwa sababu Harmonize anasema licha hivyo anamjua kichaa wake, anajua kila kitu. So hivyo yani, au sio? Akaja akasema kwamba Harmonize jamani, anasema mpaka Juni, kufikia Juni mwaka huu ana mpango wa kumjengea na kumnunulia gari mpishi wake ZUWENA, kwani amefanya kazi kubwa sana toka amekuwa naye. Unaona bwana, of course ni kitu kizuri sana, ni kama vile kurudisha shukurani kwa yule mtu, hata kama unamlipa mshahara, lakini kwa kumfanyia hivyo basi ni vizuri pia. So anasema mkoani kwake huko ataenda kumjengea nyumba ya vyumba 3 na atamnunulia gari awe anaendesha pia, au sio? Huyu hapa akaja akasema kwamba Makonde kwa sifa, Muhaya akasome Vitu vingine siyafanye kimya kimya, wachawi wapo kazini bwana. Ya mwingine akaja akasema kwamba kumbe ndo maana anakujaga naye supermarket. Kumbe ndo maana anakujaga naye supermarket. Huyu akaja akasema kwamba fanya kazi, wacha kuchunguza maisha ya watu, unataka kuwa ZUWENA nini? Kwa sababu kwamba wewe mbona unachunguza kwamba wewe unachunguza ya nyani, maana hadi komenti zao unasoma, unavuta sana bangi, hebu acha, punguza kidogo dogo. Huyo mwingine akaja akasema kwamba wewe fala kweli kweli, anasema kwamba mwenyewe mbea hapo umereply kama Huyu mwingine anasema kwamba ampeleke Angela India kwanza, anasema kwamba kweli bangi sio chai. Huyu mwingine anasema kwamba wewe inakuhusu nini, Konde Boy for everybody, smoking daily. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu, umeitwa ujibu. Okay, wameanza kubishana hawa. Kwa sababu kwamba da life haina fair kabisa. Anasema kwamba Vivant Boy ndo Rayvanny Vivant Boy anasema yupo Ethiopia. Harmonize yeye anamuwaza mpishi wake, anampikia nini leo. Huyu mwingine sasa kwamba kumbe akishavutaga mabangi yake ndo anamsumbua hivyo mpishi wake kiasi hicho. ZUWENA ana tabu sana jamani. Huyu mwingine sasa kwamba ila Harmonize sijui anakula mzizi wa bangi gani jamani, sijui anakula na majani yake. Kwa sababu kwamba atakuwa na mimba yake huyo ZUWENA. Kwa sababu kwamba ZUWENA atakuwa ameanza kuingia kwenye rada, wewe subiri. Kwa sababu kwamba sawa amjengee, ila asisahau kumwambia shangazi Zuu wakiwa wanahama au anakumbuka kubeba mizigo yote, sio asahau sahau. Haya bwana. Unasema kwamba Harmonize ana hela huyu, ila Harmonize ana hela huyu jamani. Kwa sababu kwamba ukimaliza ukoo mwambie aje na kwangu pia. Akimaliza huko mwambie aje na kwangu pia, okay. Kwa sababu kwamba huyo ZUWENA kazi anayo jamani. Umeingia saa kwamba kama wewe haya bwana. Weka comment yako hapo chini, sitapita nalo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.